Nisikilize nikwambie, kama umeshindwa kulala na Uncle JJ, utalala na mimi kimbaumbau, mwili mdogo, mjomba.
Hata wewe sina imani na wewe kabisa. Macho yako yanaonekana kabisa ni wapenda nini wale. Napenda sana kutwanga mboga zenu nyinyi. Sikia bwana, mimi siwezi kulala na chizi wala kulala kwako. Wote bado sijawaamini sana. Huyu analala chumba gani kwani?
Wewe nimeshakwambia utalala na mimi eh.
Ah, sawa. Wewe si mwanamume mwenzangu? Sawa.
Namshukuru Mungu kuona jambo lilokuwa linaumiza akili yangu limetimia. Na sasa wewe ni mke wangu wa halali na mimi ni mume wako wa halali. Ila kuna jambo naomba nikuulize.
Niulize tu.
Hivi yule jamaa aliyekukumbatia jina lake kamili anaitwa nani?
Yule anaitwa Shunda.
Shunda ni jina lake la ukoo, jina lake kamili?
Jina lake kamili mimi silifahamu. Ila mimi najua tu Shunda. Yaani yule pale nilisoma naye. Mimi sina shughuli naye sana, ila yani yeye mwenyewe ndo ananikubali, ndio maana mpaka pale kwenye harusi yangu akaja. Kwa mimi nikaona nisimwache hivyo hivyo, ndo nikamfuata kwenda kumkumbatia. Lakini mimi sina mazoea naye sana.
Sawa. Take care.
Vipi lakini mume wangu? Kuna nini kwani? Mbona umeniuliza maswali haya?
Hapana. Unajua yule ni rafiki yako na ni shemeji yangu kwa sasa. Hivyo nimeuliza ili niweze kumjua, kwa sababu naweza nikawa na shida ama na tatizo langu, basi nikamfikishia kama mwanaume mwenzangu na akaweza kunisaidia.
Achana naye. Yule mwenyewe kwa umaskini yani hajiwezi chochote, hawezi kukupa msaada. We achana naye, usimfuate.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Kwa sasa tuingie uwanjani tuwatafute warithi wetu.
Stopa, ile dawa ni ya kuchoma wagonjwa walioanza kuchanganyikiwa kiakili. Sasa najiuliza, endapo atachoma mtu mwenye akili timamu, nini kitatokea?
Rafiki yangu Misako, jana nimejaribu kupiga simu haipokelewi. Hata leo pia nimepiga simu haipatikani. Ila nimeongea na watu wa mtandao, wameniambia hili jambo talifanyia kazi. Wajue kama wapo mkoa huu au nje ya mkoa huu. Na kama wapo nje ya mkoa huu tuwafate, maanake tushatoa boko ndugu yangu.
Da, inaweza kusaidia kidogo kama bado hajamchoma sindano.
Tuombe Mungu.
Wewe, we dada wewe. We nani mpaka umelala hapa? Wewe sina kuuliza. Kimya. Asija akawa amekufa. Asa ili embe chini ya mnazi. Na waone siku zote watu wachi. Embe likijilengesha tu tunakula. Sasa utumbo wa kulia ndizi na upigilia ndani hapo mshale mshale kutoka kazini utakuwa umeshapoa pale kitandani. Nalia ndizi.
Talilala talili tatala. Hey. Pampala pa apa pampala. Mpapampali pimpi palili pampala. Ah ah. Kumbe umo chooni ulikuwa wewe bwana MC Machete, sauti ya bufa. Basi mwenzako mimi nikajua labda bata wanakunywa maji ya pembeni humo, yanapoangukia katika mtaro humo. Nasikia yaani kama vile bifiati inapandisha mlima akitonga, haki ya Mungu. Ah, we kiumbe mzito, acha nikusifie. Unajua kuachia vitu. Makamkamu. Makamkamu kama stopa akipigaga kwenye nini kenta yake. Ah, uko vizuri.
Oya, aliyekwambia uvae nguo zangu ni nani?
Ah. Jana usiku ulivyoniambia bwana natakiwa nilale chumbani kwako. Sasa nimeamka, nimeanza kujisikia kibaridi baridi na nini, nikaamua ngoja nichukue koti nikavaa, kofia nikachukua kwa juu pale nikaivaa kwa sababu mimi sijazoea kukaa kichwa wazi. Kofia yangu imeanguka huko kwenye gari huko nilipokuambia huko. Kwa hiyo nikasema basi niamke na kofia hii, kuna ubaya?
Narudia tena, aliyekwambia uvae nguo zangu ni nani? Mjomba!
Na mimi narudia tena, nimeiona juu kofia na koti lako nimevaa, kuna ubaya?
Oya, ina maana hujui kushia nguo kunasababisha kipindupindu?
Jamani, nguo kama imekuwa embe dodo haki ya Mungu tena labda kuna nzi wa kijani. Maana hii nguo tofauti na kipindupindu, mambo mengine haya jamani tusioneane kwa sababu mna mbavu. Sio ambao mmekomaa miili yenu basi unaona sisi watu wengine tunakula baga kule mjini.
Mwanangu Amboni, mbona uko hapa? Na mbona nimevaa hivi?
Baba, pumzika kwanza. KMC! Baba kaamka!
Ameamka?
Kibisa mpenzi wangu, mbona unashangaa saa hizi asubuhi hapo?
Amna tu mpenzi wangu, nimeamka tu nikasema ngani wewe naangalia angalia mazingira, si unajua tena mama mtu.
Sitaki kuniambia ndani umefungia mwanamke.
Amna tu mama mtu, sina mwanamke yote humo ndani ndo.
Na kujua tabia yako, hujawahi kuacha mwanamke salama. Ngoja niingie humo ndani.
Tulia basi kwanza mama mtu, bado tujamaliza kuongea afu nakuja. Tulia basi kwanza. Nimelala peke yangu, si unajua? Na mimi ndo naingia kazini na siwezi kukuacha peke yako hapa. Wewe nenda mtaani kwako, mimi nitakukuta baadaye, si unajua? Basi hapa ndo nimeakanyaga na alivyokuwa Mswahili sana.
Unaniambia hujafungia mwanamke wala kwa ndani nani au mwanamume mwenzio?
Amna, huyo sio mpenzi wangu. Nimeamka nimemkuta hapa kalala kazima. Nikasema sio mbaya nikimsaidia, ndo nikaona ile nimvute nimuingize ndani kisha nikatoa taarifa kwa mwenyekiti.
Sawa basi, peleka taarifa kwa mwenyekiti.
Huyu shomi sio ananichukuliaje mimi? Anachukulia mimi nafagilia chini, anachukulia mimi malaya sana. Yaani mbona simuelewi? Sema aina hii hapo wenyewe wauni na Mungu tu. Aenda kwa mwenyekiti sipomkuta utumbo na mega, yani mchana na lijandizi.
Sasa naanza kufuta picha kwa sababu nimetoka kwenye familia yangu, kuna mgeni amefika. Swala aliloliongelea na wewe ulioniambia, nahisi kama mtakuwa mna udugu.
Kwenye familia kakako amefika mgeni. Amesema anaitwa nani?
Amesema anaitwa Dr. Sindano.
Huyo shemeji yangu. Na tulikopo naye kwenye gari na tena nimempigia simu sana lakini hakupokea. Hii simu yangu ndogo niliweka kifuani. Jana jioni nijaribu kumpigia shemeji, simu iliita tu hakupokea. Na nilimpigia tena kakaangu lakini ikawa inakata. Na namba yake nyingine ipo kwenye ile simu yangu kubwa. Na simu yangu kubwa nimeacha kwenye gari.
Halo? Amenyanyuka? Ah, basi nakuja sasa hivi. Nakuja.
Mola wangu nisitiri, unipe nguvu na ujasiri, lipite salama hili nisahau.
Unajua nini mpenzi wangu?
Najiona mwenye bahati sana kupendwa na wewe. Yaani natamani siku moja tuje tufunge ndoa, halafu nikuzalie watoto. Sijui ungependa mtoto wetu wa kwanza aitwe nani?
Ah, sawa. Siwezi nikasema aitwe nani kwa sababu sijajua kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia wa kike ama wa kiume. Ila kama atakuwa mtoto ni wa kiume, basi nitampatia jina la baba yako, na endapo tutabahatika wa kike, nitampa jina la mama yangu.
Sawa mpenzi wangu, mimi sina kipingamizi juu ya uteuzi wako.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Japo njia nazopita zina bigiri, mapenzi kukicha matimbwili, bado kwangu kitendawili na hau mana naiona faraja imetoweka, kwangu huzuni imetanda. Nina maumivu, nina maumivu, baridi na homa natetemeka, presha inashuka inapanda.
Ndugu wangu Shunda, ujasiri ulioonyesha ni ujasiri mkubwa sana, japokuwa sio mzuri. Pia maumivu ambayo unayapitia ni maumivu mfanano ambayo yametokea siku moja. Shunda ndugu wangu, kunywa maji.
Asante mdogo wangu, hakika maumivu yangu hayapimiki kwa mzani. Haya ni zaidi ya maumivu, na siku zote maumivu huwa yanasahau muda.
Ni kweli, na ndio maana hata mimi mwenyewe nilishindwa kukaza. Nyanyuka twende ndani kaka.
Na ndio maana ikawa inaitwa Zali Zalina. We bwana mkubwa, zali lako. Maana hii dawa nilishawahi kumchoma mke wangu. Ndio maana mpaka hivi sasa hivi nimepata kisanga najikuta nimefikia katika kijiji chenu. Lakini nilivyomchoma mke wangu zali lake lilitokea baya. Aliamsha popo, sasa hivi ninavyokuambia maana anakimbiza watu tu huko. Lakini kwa huyu bwana mkubwa ametulia tuli, katulizana. Yaani kwamba uchizi umeama kutokana na sindano moja tu ya mbwa. Sasa basi, najua hamna pesa ya kunilipa mie. Hamna. Nitataka pesa mkamo huu. Lakini cha kunilipa nyie mnacho, familia kubwa hii. Mnacho cha kunilipa. Na sio kitu kingine, kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu na lazimika kuoa wanawake wanne. Mke wangu anakimbiza kimbiza watu huko. Lakini nimeambiwa Muislamu, ukiona mwanamke wa kwanza kuna matatizo, ongeza mwingine wa pili. Ndipo nikafanya uchunguzi wangu, nikaangalia na nini, nikasema huku mshangazi jao. Nimeona pale kwa Wambone. Nataka nimuoe. Ndio hiyo furaha yangu na ndio itakuwa malipo yangu, kwa sababu kazi niliyofanya kubwa.
Hivyo mjomba, akili yako mafuta ya taa, si ndio?
Mafuta taa kivipi? Yeye kanisaidia mpaka mimi nimekuwa na hali hii. Nipo radhi amuoe binti yangu.
Ina maana mjomba, ukumbuki tumewekeana ahadi gani mimi na wewe?
Ahadi gani?
Yaani kanishinda kidogo tu. Nishamuingiza ndichi, si unajua zile. Nishahesabu kabisa ile nakula visivyoliwaga na mgongo. Mishale hivi nikishatoka zangu kazini namtuliza pale kitandani dosho, anapoa. Nikishatoka zangu mishe tu. Si unajua ndoo zangu zile. Namuingiza hivi ndichi, mara pa mamtu huyu katokea. Kasema mzogo ulioingiza ndani vipi huu? Kasema mamtu mimi sijaingiza mtu. Si unaelewa, sijaingiza mtu yote humu ndani, kang'ang'ania mara kaingia ndani.
Mimi naona bora hata alipotokea wewe mwanamke wako. Sasa ulitaka kumuingilia mwanamke ambaye humfahamu na hujui alipotokea. Uogope maradhi wewe? Mbaya zaidi unasema kwamba alikuwa amezima. Wewe unajua kilichomzimisha?
Sema kweli kama mkubwa. Wewe mkubwa ndio maana kubwa tunakupaga wewe. Mimi pale nilikuwa na yumba.
Sikia, wewe nenda kwa mwenyekiti, ila twende wote.
Ah ah.
Twende wote.
Anko JJ, lengo la kukusaidia ili upone, uje uthibitishe mbele ya watu. Na huyu dokta nimefanya kumforce sana ngingilinga. Hii familia yote hii. Mjomba ili nikataa. Kwa hiyo leo mjomba unaongea ushibwada, si ndio?
He? Ama kweli wewe huna akili. Ina maana mimi babangu anaongea ushubwada?
Mimi mbona nashindwa kuelewa?
Shangazi, wewe usichokelewa kitu gani hapa? Babangu mimi yuko sahihi. Hawezi kuniozesha kwa mvuta bangi huyu.
Wambone, nadhani hili swala mimi mwenyewe nalijua. Punguza jazba. Baba yako mwenyewe alithibitisha kwa mdomo wake kwamba Wewe binti yake anahitaji uolewe na MC ambaye ni yule pale. Leo hii nashangaa anakuja kuongelewa ya mambo, binafsi mimi mwenyewe sielewi.
Mimi nilishawahi kukuthibitishia binti yangu aolewe na mjomba? Hapana, mimi sikuwahi kusema maneno kama hayo. Mimi niko tayari sasa hivi aoe dokta.
Makubwa
Madogo yana nafuu. Nyie binadamu. Ti binadamu najiona jini.
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu mana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa,